Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Bayan Online TV. Leo hapa kumefanyika kikao maalum kwa viongozi mbalimbali wa taasisi ya Jumuiya ya Wanafunzi wa Kiislamu TAMSYA, ambapo basi walikuwa na taasisi mwenza ya Dhinurain kwa ujumla wake. Kubwa zaidi wamejadili masuala mbalimbali hususan uendelezaji wa eneo ambalo linamilikiwa na taasisi ya TAMSYA yenye jumla ya hekari 7. Lengo na dhumuni la kikao hiki natamani tumsikie kwanza mwenyekiti wa bodi kutoka TAMSYA Taifa akieleza hapa.
Wajibu wetu kama bodi kuhakikisha kwamba tunasimamia mali na kila kitu ambacho kinahusiana na jumuiya, kuhakikisha kwamba ile ndoto yake ambayo jumuiya imejiwekea inafikiwa. Kwa hiyo naamini kwamba bodi itatekeleza wajibu wake ipasavyo kuhakikisha kwamba kazi na majukumu yote ambayo inapaswa kutekeleza inatekeleza kwa mujibu wa kanuni na taratibu.
Lakini vile vile amezungumza kiongozi ambaye ni katibu wa taasisi ya Dhinurain kwa ujumla wake, ambaye wenyewe watahusika kwenye ujenzi wa na uendelezaji kwa ujumla wa eneo hilo.
Sababu taratibu za mipango miji, eneo ambalo likikaa muda mrefu bila kuendelezwa linaweza likachukuliwa au wakapewa watu wengine. Kwa hiyo wakatuomba kama tunaweza tukafanya nani chochote kitu ili liweze kuendelezwa. Basi tukawasiliana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuja kujaribu kuliendeleza. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wakapatikana, tukawapeleka pale. Kwa hiyo sisi tumewezesha ili pale paweze kujengwa miradi, sasa msikiti pamoja na madarasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eneo ile halichukuliwi, lakini pili kuhakikisha kwamba ibada na harakati za Kiislamu zinaendelea katika eneo hili.
Mtazamaji, vile vile wenyeji wa kikao hichi ambao ni TAMSYA mkoa wa Dodoma wenyewe wametoa dira yao, lakini vile vile mafanikio pamoja na faida kubwa itakayopatikana pindi ambapo eneo hili litaendelezwa, ambapo basi vijana wa Kiislamu Dodoma na wanafunzi kwa ujumla wake Tanzania watanufaika na eneo hili.
Kutokana na mchakato tunaoendelea nao kwa sasa, eneo hili litakuwa na faida kubwa sana kwa wanafunzi. Moja ya faida hizo, lile eneo litatengenezwa shule kwa ajili ya wao kuweza kupata elimu. Lakini katika TAMSYA tuna zile program ambazo zipo katika Almanac. Moja ya programu hizo ni TAMSYA Tuition Programs. So programs zote zitakazo be run by TAMSYA mkoa wa Dodoma zitahamishiwa katika lile eneo kama lile eneo litamalizika.
Naam, mtazamaji wa Al Bayan Online TV, hiko ndo kimefanyika hapa, kikao maalum kikijadili namna ambavyo uendelezaji wa ardhi ambayo itawasaidia jamii, wanafunzi na vijana kwa ujumla wake. Usisahau kutufuatilia kwa mambo mengi mazuri zaidi. Naitwa Mikidadi Shabani, endelea kusubscribe, kushare na kucomment Al Bayan Online TV.